Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa hivi kama kawaida yetu ni time ya Mastori ya Town. Na leo tuko na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Riyama Ali, ambapo akikuchamba yule dada.
Unachambika. Anyway, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo amezungumzia issue ya yeye kwamba alishawahi kuwa video queen, anapenda pia kuwa video model baada ya kuonekana kwenye video ya mume wake, namzungumzia Leo Mysterio, inafahamika kama Bonus. Of course mashabiki walipigia mstari issue kwamba labda baby mama alikuwa na wivu.
Labda ndio maana akaamua akabe pale pale, akaona kama mbebe wengine akienda pale afu akawa kuna zile touches zake.
Tayari panatengenezwa chemistry fulani hivi, Leo Mysterio anamshikashika bebe mwingine, mwisho wa siku mambo yanaharibika, ndoa ndo vile tena inakuwa imeenda na maji. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuko na Riyama Ali.
Aliyeshauri ni mwenyewe Mr. Leo Mysterio. Alisema mimi nataka wewe ndio uwe video vixen. Nikaambia hapana. Wako mbona wako wasichana tu wengi? Tuwachukue wako wanaojulikana na wasiojulikana na wako kwa ajili ya kazi hii. Kwa nini tusiwachukue? Akasema hii video yangu ina story. Kwa kama ina story inakuona wewe. Basi na mimi kweli nilivyoangalia alivyonipa story nikaona kweli video inanihitaji. Amna bwana, sio wivu.
Unawaogopa ma video queen ama?
Niogope ya nini? Wao wanawake, mimi mwanamke. Hakuna. Ila kikubwa ni kwamba lazima ifike mahala mtu uamini kile ambacho anakisema, si kile ambacho unakifikiria. Kiukweli kabisa ni hivyo ambavyo nimesema. Leo ndo alitaka niwe. Lakini mbona yumo mle nani video vixen mwingine? Tena basi hatuku act kama mimi na yeye ndo tunapendana. Tumeact mimi na yeye ndo, mimi ndo danga mwenyewe ambaye bona namfanyia bonus. Alafu na yule vixen mwingine ndo akawa mpenzi wake, wanapendana na wakavishana pete. Kwa hiyo yani wala wasifikirie hivyo. Kwenye kuhusu swala la pesa ni wote wawili, mimi na yeye. Kwa sababu yeye ni meneja wangu. Na kama ni meneja wangu kwenye kazi zangu pia huwa namlipa. Na kuna biashara nyingine ambazo yeye mwenzangu upande wa pili anafanya. Kwa hiyo na mimi pia kwa kazi yangu, kwa sababu mimi kiukweli sina biashara nyingine ambayo nafanya, ingawa niko mbioni kufanya lakini bado. Kwa hiyo tunashirikiana kwa swala la pesa, na pia kuna kakake mmoja ambaye anaitwa Abu Chaume. Ya, pia ametusupport kwa asilimia kubwa. Pia na mwingine anaitwa Hasla pia ametusaidia kwenye swala la pesa kwa asilimia kubwa, ana maduka huyo Hasla.